Mwanamke mwenye umri wa miaka 32 kutoka Afrika Kusini, Keneiwe Potia Shabala, amekamatwa kwa tuhuma za kuuza mtoto wake wa miaka 2 Kultwano. Shabala alifikishwa mbele ya mahakama ya wakili wa Vanderbijlpark, Gauteng, Jumatatu Novemba tarehe 25 mwaka 2024 kwa mashtaka ya biashara ya binadamu, njama za kutekeleza wizi na kutoa taarifa za uongo kwa polisi. Mashtaka hayo yanatokana na tuhuma kwamba mnamo Novemba 10 mwaka 2024 mama huyo aliuza mtoto wake wa miaka 2 kwa watu wasiojulikana. Mamlaka ya mashtaka ya kitaifa NPA ilisema katika taarifa kwamba mnamo Novemba 13 mwaka 2024 alidai kesi ya uongo kwa polisi, akidai kwamba mtoto wake alikuwa ametekwa na wanaume wasiojulikana kwa kutumia gari. Wakati wa uchunguzi wa polisi iligundulika kwamba madai ya kutekwa mtoto yalikuwa ya uongo na mwanamke huyo baadaye alikiri kutunga hadithi hiyo. Alikamatwa mnamo Novemba 19 mwaka 2024 na amekaa mahabusu tangu kukamatwa kwake. Mahali alipo mtoto bado haijulikani na juhudi za polisi kutafuta mtoto huyo bado zinaendelea. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Novemba 29 mwaka 2024 kwa ombi la dhamana na serikali imeonyesha nia ya kupinga kumwachilia kwa dhamana. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.